Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Baada ya kumshukuru Muumba mbingu na ardhi Allah tabaraka wa taala, basi tunakutana tena katika mwendelezo wa darasa zetu insha Allahu taala. Leo insha Allah tutazungumza kuhusiana na siku ya Jumamosi, lakini na malaika wa siku hii pamoja na tasbih yake pamoja na bukhuri ya siku hii ya Jumamosi. Kauli mbiu yetu katika darasa hii ni kwamba ukitapotaka kufanya kazi yoyote miongoni mwa kazi zozote, miongoni mwa kazi unazohitaji kufanya za kiruhani, za kifalaki, kwanza kabisa mtake msaada Allah tabaraka wa taala, lakini na malaika ambaye amewakilishwa katika siku hiyo au na saa katika saa hiyo, lakini tasbihi yake, na utasoma kabla ya azima jina la huyo malaika ambaye ni mwenye kuwakilishwa katika saa hiyo au siku hiyo. Hakika kazi yoyote ile, kwani hakika kazi yoyote ile haiwezi kutimia na kuwa vizuri isipokuwa kwa sharti. Basi yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kupatia sharti za kazi hiyo, basi atakuwa ni mwenye kufaulu, kwani faman asaba shurutu faqad tamma amaluhu, mwenye kupatia katika sharti, basi huyo kwa hakika kabisa hakuna mushkeli, kazi yake lazima itimie. Leo insha Allah tunastadil na siku ya Jumamosi. Ni lazima utambue kwamba siku ya Jumamosi nani mtawala? Anayetawala siku ya Jumamosi ni Zuhura, ni Zohari. Siku ya Jumamosi ni Zohari, lakini malaika ambaye ni mwenye kutawala ni amewakilishwa katika siku hiyo au saa hii, saa ya Zohari, anaitwa Kifyail au Kasfiail, Kisfiailu, Kasfiailu. Basi unapotaka kufanya kazi yako, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala, kisha taja jina la huyu pamoja malaika pamoja na isim na tasbihi yake, mwanzo wa kazi yako na mwisho baada ya kazi yako. Allahu akbar, utaona ajabu sana ndugu yangu. Na tasbihi ya malaika huyu Isfiail unasema hivi au inasema hivi: Allahumma innaka anta Allahu alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh at-tahirul mutahharu al-barik al-quddus nuru samawati wal ardh alimul ghaibi wash-shahada al-kabirul muta'al mufarrijul ahwal mustajibu su'al dhul jalali wal ikram. As'aluka an ta'muru Kisfiail wa taskhiruhu an yusaiduni wa yakunu fi amri kadha wa kadha. Hapo utataja hiyo haja yako unayohitaji kwamba Mwenyezi Mungu muamrishe Kisfiail na umzalilishe huyu anisaidie mimi na awe katika kazi yangu kadha wa kadha wa kadha. Unataja hiyo haja yako kabla ya kazi yako, kama ni dua, kama ni nini unaandika, kama unafanyaje, uhakikishe unafanya hivyo. Kisha ukishamaliza kutaja haja yako, unaendelea utataja haya majina ya Allah, ya Fatahu, ya Razaqu, dhakartuka Allahu wa dhakartuka wa malaikatuk bihaqi malakut wa samadaniyatika anta almutafarridu fi samawatika subhanaka la ilaha illa anta ajibu da'wati ya Kisfiailu bihaqi ismul a'zam Allahu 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 nuru samawati wal ardi ajib da'wati ya Kisfiailu bihaqi ismullah al-a'zam Allahu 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 al-azim Allahu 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 al-karim Allahu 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 badi'u samawati wal ardi Allahu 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 nuru samawati wal ardi Allahu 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 al-hayyul qayyum Allahu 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 al-ahadu samad Allahu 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 dhul jalali wal ikram.
Ila ma kunta auni fi hajati kadha wa kadha, unataja tena haja zako tena hapo tena. Hapo ndipo utakapokuwa umemaliza tasbihi ya huyu malaika wa siku hii ya Jumamosi, Kisfiail. Narudia tena, hapo utakapokuwa unachokifanya kabla ya azima, kabla ya kazi yako, utaisoma tasbihi hii na taukili. Kisha baada ya hapo utafanya kazi yako. Ukimaliza tena unatakiwa urudie kusoma hii ismu na tasbihi ya huyu malaika kama ulivyofanya mwanzo. Kisha jambo lako insha Allah mwachie Rahman. Hakika hii ni hatari sana ndugu yangu. Je, bukhuri ya siku hii ni bukhuri gani? Bukhuri ya siku hii ni Miatu Sail, ndiyo bukhuri ya siku hii. Mashallah. Fanya hivyo ndugu yangu katika kazi zako. Yote haya ni sadaka nimekupa. Ninachohitaji mimi bado ni dua tu, na nimeahidi insha Allah kwamba nitakusogezea karibu sana na ushinde wewe mwenyewe. Sasa basi, wapo watu wanadhani labda si mpaka weje katika hali gani au una makubwa kiasi kipi ndio unaweza ukawa kubuli katika kazi zako, lakini la, ni kitendo cha wewe kuzingatia sharti. Hakika utaona maajabu makubwa sana. Basi mimi nikutakie kila la kheri na amani yake Allah tabaraka wa taala izidi kuwa pamoja nawe, lakini nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kuteremsha ujumbe chini ya video, kwani jina langu mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba zangu za simu ndio hizo 0765323307. Nitafute kwa hizo namba kwa ushauri, kwa maoni na mengineo mengi. Insha Allah kila kitu kitakuwa sawa. Shukran, amani yake iwe kwenu Allah.